Lingine la pili, kuhusiana na mifugo ambayo inayokamatwa ya ndani ya nchi, wananchi wasitelekeze mifugo yao. Wananchi wanaokamatiwa mifugo ndani ya nchi kwa sababu mbalimbali au kwa uvunjifu wa sheria mbalimbali, wasitelekeze mifugo hiyo, na badala yake wajitokeze na wathibitishe umiliki wa mifugo yao. Lakini vile vile upande wa maafisa, aidha maafisa wa wanyamapori au maafisa wa misitu, ambao mara nyingine wamekuwa wakikamata mifugo hii na kuifungia kwa muda mrefu, wakati mifugo hiyo ina mwenyewe. Wanaishikilia kwa muda mrefu wakati mifugo wananchi wamiliki wapo. Kilichokuwa kinatakiwa ni kuchukua hatua tu kwa mujibu wa sheria ya wanyamapori au kwa ajili ya sheria ya misitu, ambapo kipengele cha faini kipo, kuwapiga faini na kuwakabidhi mifugo yao. Wamekuwa wakiwashikilia ng'ombe hao au mifugo hiyo kwa muda mrefu sana, ambapo ni kinyume cha sheria ya sheria hii ya animal welfare, ambazo wanyama nao wana haki yao, na wamekuwa wakiwashikilia kwa muda mrefu, hawawapi maji, hawawapi malisho. Matokeo yake ng'ombe hao wanadhoofika na wengi wanakufa. Hata siku ambapo mwananchi huyu anakuja kukabidhiwa ng'ombe wake, wanakuwa wamedhoofika, wanakuwa wameambukizwa magonjwa, kwa sababu wakati mwingine wanachanganywa na wanyama wengine, lakini na vile vile wengine wengi wanakufa. Sasa kuepuka hasara hizi, sheria zifuatwe katika ukamataji, sheria lazima zifuatwe. Hairuhusiwi kukaa muda mrefu na mfugo uliyemkamata. Lazima hatua zichukuliwe mapema ndani ya muda unaoruhusiwa, mnyama yule awe amesharuhusiwa kwenda mahala kunapohusika kwa mujibu wa sheria. Sasa haitaruhusika na haitakubalika kwa maafisa ambao wanavunja sheria hizi kwa makusudi. Mmiliki wa mfugo yule yupo, unamkamataje ng'ombe yule? Unakaa naye kwenye hifadhi zako, unakaa naye kwenye hifadhi, unakaa naye kwenye hifadhi kwa muda wa miezi 2. Ni jambo ambalo haliruhusiwi kwa mujibu wa sheria. Ni lazima maafisa wote wanaohusika wachukue hatua hizo. Lakini vile vile katika maeneo ambayo mifugo imekuwa ikitaifishwa na wakati mwingine hata kupigwa mnada, ni marufuku mifugo kupigwa mnada bila kupimwa na maafisa mifugo kujiridhisha kwamba mifugo ile ni salama. Ni marufuku minada yote ile ambayo pengine imeruhusiwa kwa mujibu wa sheria. Ni marufuku minada kuendeshwa bila mabwana shamba, bila mabwana mifugo kujiridhisha na afya ya mifugo inayopigwa mnada. Na hiyo tunalizuia kwa sababu ukifanya hivyo, mnada ukipigwa hapa, ng'ombe wale wakisambaa kwenda sehemu zingine wanaweza kwenda na magonjwa hayo. Kwa hiyo ni marufuku, na hilo lazima mabwana mifugo wote nchini lazima walisimamie. Lazima walisimamie. Lakini vile vile ukamataji wa mifugo ya wazawa pia na yenyewe lazima iwe na tofauti na jinsi ambavyo tunavyotreat watu wengine wanapoingiza mifugo yao nchini. Tunapokamata mifugo ya wananchi wa Tanzania mpaka kufikia adhabu ya kutaifisha, basi iwe kweli ni yale makosa makubwa ya mfugaji, labda amefanya fujo au amefanya vinginevyo. Lakini vingine hatua za kupiga faini si zipo. Kwa nini isiwe option kupiga faini badala ya kuwataifisha mifugo yao? Asante.